BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kuna maki tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo hii Jumamosi ya tarehe 9 Agosti 2025. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho kwenye update yetu hii ya leo, fahamu mengi zaidi yanayojiri kwenye upande wa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Wazalendo wa jimbo la Sud-Kivu wamepanga mkutano mkubwa wa hadhara leo hii katika eneo la Kaniola. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bi Judith Suminwa Tuluka ameshukuru umma na wanachama wote wa serikali waliomsaidia kufanikisha kazi za serikali katika kipindi kilichopita. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kwenye update yetu hii ya leo, ufahamu mengi zaidi kiundani, kwa sababu hapa ndiko chemchemi ya update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Leo hii Jumamosi, wanaharakati na wazalendo wa jimbo la Sud-Kivu wanatarajiwa kufanya mkutano mkubwa wa umma katika eneo la Kaniola Mulamba karibu na Kaniola Ninja. Mkutano huo unaelezwa kama wa aina yake, unalenga kuwaleta pamoja wananchi, viongozi wa kijeshi na wanaharakati na wadau wa amani na mshikamano wa kitaifa. Viongozi wakuu wanaotarajiwa kuhudhuria na kuzungumza mbele ya umma ni pamoja na Jenerali Simba wa Nkutu, Jenerali Mubangu, Jenerali Mzee Nyakiriba. Kwa mujibu wa waandaaji, ujumbe mzito na wa kipekee utawasilishwa kwa wananchi ukihusu mwelekeo wa harakati za wazalendo katika kusimamia amani, haki na ulinzi wa raia. Wito umetolewa kwa wakazi wa Kaniola na maeneo jirani kushiriki kwa wingi katika mkutano huu wa kihistoria. Harakati za wazalendo zimeweka wazi kuwa mkutano huu ni sehemu ya mfululizo wa mikutano itakayofanyika katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Sud-Kivu, ikiwa ni maandalizi ya tukio kubwa litakalofanyika BUKAVU katika Place du 24 ndani ya siku chache zijazo. Wananchi kutoka Kamanyola, Nyangezi, Kavumu, Kabamba, Kalehe, Tia, Makala na Munyumba wamealikwa kushiriki katika tukio hilo la mkoa mzima. Katika wito wa tahadhari, viongozi wa wazalendo wameonya wananchi wawe makini na taarifa zinazotolewa kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, makundi ya WhatsApp na kurasa za Facebook zinazodaiwa kutoa habari lakini zikihusishwa na upotoshaji wa ukweli. Wamewataka wananchi kutegemea chanzo rasmi cha taarifa ikiwemo Wazalendo Sud-Kivu, ikiwa ili kuepusha upotoshaji na taarifa zisizo sahihi. Kwa maneno ya viongozi hao, mshikamano wa wananchi na mshikamano wazalendo ni nguzo kuu za ushindi, na wamesisitiza kuwa baada ya mapambano haya wananchi watashuhudia ushindi wa kweli chini ya uongozi wa Rais Felix Tshisekedi maarufu kama Fatshi Beton. Kwa hiki ambacho kimeweza kutolewa hii leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, kwa kile ambacho kimeweza na kuongeleka kuhusu kurasa za mitandao ya kijamii ambayo imeonekana kuwa ikipotoshwa watu wengi zaidi kwenye mitandao hiyo ya kijamii na kutoa taarifa ambazo si za ukweli. Tuweze kuwa na umakini ili tuweze kufahamu mengi zaidi yanayozidi kujiri, ili kujiepusha na taarifa hizi za uongo. Tumeweza kuhamasishwa kuweza kutembelea channel hiyo ya Wazalendo Sud-Kivu, ndiyo ambayo kidogo inaweza ikatupatia ufafanuzi wa update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Katika ujumbe rasmi uliotolewa mjini Kinshasa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa Tuluka ametoa salamu za shukrani kwa watoa huduma wote wa serikali waliokuwa sehemu ya uongozi wa awamu ya kwanza ya baraza lake la mawaziri. Bi Suminwa aliwashukuru kwa ushirikiano waliompa katika kufanikisha malengo ya kitaifa, akisisitiza kuwa mchango wao ni sehemu ya kihistoria ya maendeleo ya taifa. Kwa wale waliobaki kuendelea na nafasi zao serikalini, Waziri Mkuu aliwapongeza kwa kuaminiwa tena na Rais wa Jamhuri na kuwataka waendeleze bidii na uadilifu katika kutekeleza majukumu yao kwa manufaa ya wananchi. Kwa upande mwingine, kwa mawaziri waliokamilisha muda wao wa kuhudumu, aliwataka kila laheri katika maisha yao ya kitaaluma na majukumu mapya watakayoyapokea. Alitoa pongezi na makaribisho ya dhati kwa mawaziri wapya waliojiunga na serikali ya Suminwa, akiwahimiza kuonesha kujitolea kwa dhati kwa maslahi ya wananchi, heshima na utu katika utekelezaji majukumu, nidhamu na umakini ili kuhakikisha kuwa malengo ya taifa yanafanikiwa kwa wakati. Waziri Mkuu Suminwa alihitimisha kwa kusema kuwa mafanikio ya serikali yanategemewa mshikamano wa pamoja, mshikamano wa kitaifa na uwajibikaji wa kila kiongozi katika nafasi yake. Kwa shukrani hii ambayo aliweza kuitoa kiongozi huyu ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muhula wa kwanza ambao alishirikiana pamoja na mawaziri wengine, kwa muhula huu wa pili ambao ameweza kwenda na kupata viongozi wengine, ameweza na kuwaambia neno moja kuu ambalo ni kuhitaji kujitolea, kuheshimu kazi na kuweza kuweka nidhamu kwenye kazi na kujali maslahi ya wananchi. Kwa malengo haya ambayo yanazidi kuonekana, imekuwa ni kama vile Kongo inazidi kutengenezwa iweze kuwa upya. Sasa hivi baraza la mawaziri limeweza kufanya marekebisho ambayo ni sehemu kubwa sana ya upande wa nchi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kupata tena nafasi ya kuweza kutengenezwa upya zaidi. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Says the Mr Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Tafadhali subscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi, kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Tukutane muda mwingine kwenye majaliwa ya Mungu. Asante.
BMP TV Professional Update.